Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Polisi amebanwa mpaka kushindwa kusema maana halisi ya umalaya ni nini. Shahidi wa pili katika kesi ya ukahaba inayowakabili washtakiwa watano katika mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive jijini Dar es Salaam ameieleza mahakama hiyo kuwa waliwakamata washtakiwa hao kwa tuhuma za ukahaba kutokana na viashiria vya aina ya mavazi waliokuwa wameyavaa na muda na mahali walipokutwa na polisi. Hata hivyo, shahidi huyo ambaye ni askari wa polisi kutoka kituo cha polisi Mburahati WP Constable wa polisi PC Tunusuru Malungula alijikuta katika wakati mgumu alipotakiwa kueleza maana ya umalaya au ukahaba kutokana na viashiria hivyo alivyovitaja. Ilikuwa ni wakati wa maswali ya dodoso aliyoulizwa na mawakili wa utetezi katika kesi hiyo, Peter Madeleka, Jebra Kambole na Maria Mushi jana Alhamisi Juni 27, 2024, mpaka akasema kuwa hajui maana halisi ya neno ukahaba. Pia amesema hajui kama kuna sheria inayobainisha sifa za mavazi yanayoashiria ukahaba wala inayoweka muda ambao mtu akikutwa barabarani anakuwa anajihusisha na ukahaba. Shahidi huyo pia alitakiwa kueleza kama washtakiwa walikuwa wakiuza miili yao, wao walibaki na nini na wateja walionunua wako wapi na wao waliondoka na kitu gani, ikiwa kama mwili ulikuwa unauzwa, kwa nini wao walibaki sehemu ile. Washtakiwa katika kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu mfawidhi Recho Kasebele ni Mariamu Yusufu Mkinde mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Magomeni, Mwazani Nasoro mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kigogo, Mwanaidi Salum mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Mabibo, Faudhia Hassani mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Ubungo na Tatu Omari mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Ubungo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 17277 ya 2024, washtakiwa hao wanakabiliwa na shtaka moja la kufanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa ajili ya kufanya umalaya kinyume na kifungu cha 176 A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Yapi maoni yako katika hili? Kesi ya ukahaba, shahidi akiwa ni polisi amebanwa na mawakili kuhusu maana ya umalaya na kushindwa kutoa jibu halisi maana ya umalaya ni nini, huku swali kubwa akiulizwa ya kwamba kama makahaba hao ama washtakiwa hao walikuwa wanauza mwili, waliokuwa wanawauzia wako wapi? Lakini kama walikuwa wanauza mwili, kwa nini miili yao ilibaki mpaka sasa? Kesi na mahakama ni vitu vya kuvitizama kwa jicho la pili. Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Una maoni, una jambo lolote, una habari pia, una ushuhuda na vitu vingine kama hivyo, usisahau kutuandikia ama njoo inbox ili tuweze kuzungumza na kuweza kuweka jambo hilo kwa umma nao wapate kujifunza zaidi. Asante na kwa heri kwa sasa. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.